Ikifika hapa lazima upige ile yowe. Yo, inarudishwa. Yo. Yo. Ukiwekwa chini, akitoa kile kijiko, nyama imekaa sawa. Kwekundu. Kesho ukiambiwa kijiko ni kijiko. Lakini leo ukimwonya mtoto huyu ambaye alishapewa unabii, ni mkwe, mume, si mke, si nani, muonye. Ukimwonya umeharibu. Yaani hataki umwambie. Kwanza atakuekitia na umwa, utapeleka hospitali. Kwa nini? Kwa nini umemgombeza? Utakosa mgombeza. Watoto wa kizazi hiki.com. Watoto tunasema kizazi cha Kikwete. Sema ndio hao tulionao. Hawa tunaowazaa anatoka kwenye tumbo la mama macho ndu. Mpaka mama anaweza kusema, wewe mwanangu fumba macho. Si ni kweli? Lakini zamani unazaliwa mtumishi, wewe ungezaliwa hapa jicho liko hivi. Kaa zombie. Akafungue macho bado mpaka mwezi. Ukianza kufumbua macho linaanzaga jicho moja. Unafumbua kamoja unafumba. Wakiona wana mashaka wanakuja wanamnyanyua hivi. Piu, sema, mazima. Macho yake mazima bwana, mazima ya akafungua. Kanaona. Ha? Sikiliza huyu wa zamani kidogo. Ulikuwa unafanyaje?
Walikuwa wanalamba na mate.
Nalamba na mate. Kuona kama mtoto macho salama au si salama. Leo hii tunalamba na mate leo hii. Macho ya mtoto. Walishalambwa tangu tumboni. Anazaliwa mweupe. Hana takataka. Alichojisafisha. Kametoka kanaona. Kanakosa kuelewa tu kwamba hapa ni wapi. Lakini kanaona. Kangepewa akili ya kuelewa kwamba ungeweza kusikia mama nini? Ni hicho. Tikisa mwenzako mwambie hicho tu. Lakini tumesikia baba ni mtu mzima wanakwambia zamani kakizaliwa mama anapitisha mdomo wako ulimi anafuta yale macho. Sio kwa kitambaa maana utachuna. Kaulimi kanapita. Wewe unafikiri kwa nini ng'ombe akizaa mwanae anamlamba? Tuko pamoja? Anapitisha hapo anasafisha macho. Muulize mwenzako, vipi ulisafishwaje wewe? Inawezekana wewe ndio wale wanaotoka wanaona. Mungu akusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza sasa, mimi nachotaka kusema ni hiki hapa. Achana na huko, mwambie achana na kusafishwa. Rudi hapa ninakokuzungumzia. Umeumilia wapi? Baada ya kwenda kwa mganga au kupelekwa kwa mganga au mama kwenda kwa mganga, ndipo umeumilia. Sikiliza, madhara hayaonekani saa hiyo, yanaonekana baadaye. Tuko pamoja? Madhara hayawezi kuonekana saa hiyo, yanaonekana baadaye. Leo yale yanayokupitisha ama yale unayopitia ni sababu ya kile kilichofanyika huko mwanzo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo hakuna namna ya kutoka huko isipokuwa umemwita Yesu awe karibu nawe na kukubali kufutiwa hayo yote yaliyofanyika kwako. Huo ndio uzima wako. Usipofutiwa mauzauza uliyoyabeba, una wakati mgumu kwako na kwa watoto unaowazaa. Kwa sababu kumbuka, damu yako ilishakuwa share kwenye madhabahu za miungu ingine. Tunaelewana? Damu yako ilishakuwa share kwa madhabahu ya miungu.
Amen.
Ni mpaka mtu mmoja afike wakati aseme sasa it is enough. Ufalme mwingine umetosha.
Yes.
Unatakiwa ufalme mwingine wa Mungu uingilie kati maisha ya familia.
Amen.
Hapo mtafunguka.
Amen.
Ni lazima mtu mmoja ajitoe muhanga kwa ajili ya kuokoa watu wengine. Usipojitoa muhanga, wote mtaharibika, wote wote. Hakuna atakayepita, maana ni chungu kimoja.
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Lazima mtu mmoja aseme kama kufa hata nife, lakini wengine wawe salama.
Amina.
Na hakuna mwingine, ni wewe unayesema umeokoka, una safari ya kwenda mbinguni. Ni wewe wa kujitoa.
Usiseme ni nani, ni wewe unayehudhuria maombi, ni wewe wa maombi na maombezi, ni wewe wa kufunga na kuomba, ni wewe wa kujitoa na kuamua kuwaokoa wengine.
Yes. Ndio. Amina.
Bila hivyo hamna. Fikiria, ngoja nikwambie kitu. Angalia, kuna familia nyingine unajiuliza, hivi hii familia ina shida gani? Hakuna hata mmoja anayefunguka kwenye familia. Hakuna. Mmezaliwa mko 8, mko 6, lakini wote maisha yenu yako ya kuungaunga. Tatizo ni nini? Shida ni nini? Ni nini? Ina maana kweli kabisa hakuna mtu katika familia ambayo Mungu aliamua kumnyanyua hata kwa kidogo. Kwamba Mungu hakuona kizazi cha mama yako, kwamba Mungu hakuona kizazi cha baba yako. Jibu ni hapana. Nyuma ya kizazi cha mama yako na baba yako kuna mtu aliyesimama.
Yes.
Na ndio maana hakuna hatua mnaipiga mbele. Na mkijaribu kwenda hatua moja, mnarudi hatua 10 nyuma. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira yanayoendelea. Uchawi upo na watu wanaroga.
Kabisa.
Lakini nikwambie mbele za aliye juu, ukisimama na Mungu uchawi hauna kazi.
Amina.
Ukimruhusu Mungu awe upande wako, wataroga lakini hutarogeka.
Yes.
Ninayekwambia nina uhakika. Na wewe ulipokea hili neno, ulifanyie imani. Unanielewa ninachozungumza? Unanielewa?
Amen.
Lipokee, liweke ndani ya moyo wako. Ninawafahamu watu walioambiwa hawatatoboa, lakini leo wako mahali ambapo wanakula wanachotaka, wanalala wanapotaka, wanaendesha magari, wana nyumba zao wanakaa, wanaishi mahali pazuri, watoto wao wanasoma shule nzuri, hakuna mapoza kwao. Unanielewa ninachozungumza? Na wewe simama na Mungu wako, uikatae madhabahu ya mama yako na baba yako na shangazi yako na mjomba wako.
Yes. Amen.
Uikatae madhabahu ambayo mama yako aliiendea ukiwa ndani ya tumbo lake. Uikatae madhabahu ambayo baba yako aliiendea ukiwa ndani ya tumbo la mama yako.
Amen.
Unanielewa ninachozungumza?
Amina.
Usipoikataa itakumaliza. Ikatae mwenyewe. Mshike mwenzako mwambie ikatae madhabahu ya wazazi wako.
Ikatae madhabahu ya wazazi.
Mkapelekwa kwa wakuu, si ndio? Babu yuko pale amekalishwa na yuko amekaa kwenye kigoda, na wewe ukaenda ukawekwa hapo mbele, ukapigwa pigwa mkia wa ng'ombe, si mkia wa ng'ombe ule, si wa ngamia, ukapupushiliwa pupushiliwa hapo, eti jamani, unakabidhiwa kwa mizimu. Anachinjwa mbuzi, anachinjwa si kondoo, anachinjwa si ng'ombe hapo, unamwagiwa mwagiwa damu, unapakwa pakwa vitu visivyoeleweka ambavyo hata waganga wanafanya hivyo hivyo. Nini kitaendelea hapo mbele yako? Sikiliza, hautaona ukiwa mtoto, lakini tayari wewe ni mali ya watu.
Yes.
Wewe ni mali ya madhabahu ya mizimu. Wewe ni mali ya madhabahu ya makafara. Na kwa namna hii hautatoboa mpaka umejivua ile koti uliovishwa. Ukijivua koti ambalo umevalishwa, unaweza kuvuka ng'ambo. Nani ananielewa mpaka hapo? Aliyenielewa apunge juu kabisa nione amepunga. Mungu akusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Mtikise mwenzako mwambie wachawi hawatapunga juu.
Wachawi hawatapunga juu.
Mtikise tena mwambie wachawi hawapungangi juu.
Wachawi hawapungagi juu.
Maana wanajua mambo yanaharibika. Kwenye maisha yako
Inanena mema.
hiyo damu yake Yesu, damu yake Yesu inanena mema, inanena.
Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema.
Sema Baba, katika jina la Yesu, damu yako na inene mema juu yangu, damu yako na inene mema juu yangu, damu yako na inene mema juu yangu kuanzia leo, damu yako na inene mema juu yangu, damu yako na inene mema Juu yangu kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, damu yako na inene mema juu yangu, damu yako na inene mema juu yangu, damu yako na inene mema juu yangu kuanzia leo, damu yako na inene mema juu yangu, damu yako na inene mema Juu yangu kwa jina la Yesu.
Viko vitu vingi vilivyonena juu yangu, Viko vitu vingi vilivyonenwa juu yangu Saa nimezaliwa, wakati nikiwa tumboni kwa mama yangu, Kuna vingi vilitamkwa, unabii ulitolewa, maneno mazito yalitamkwa kwa ajili yangu.
Viko vitu vingi vilivyonena juu yangu. Viko vitu vingi vilivyonenwa juu yangu. Saa nimezaliwa, wakati nikiwa tumboni kwa mama yangu. Kuna vingi vimetamkwa, kuna vingi vilitolewa, maneno mazito yalitamkwa kwa ajili yangu.
E Bwana, nimekuja kwako jinsi nilivyo, ninakuomba ukanihamishe kwenye yale maneno niliyotamkiwa, ukanitoe kwenye yale maneno niliyonenewa kwa damu ya Yesu.
E Bwana, nimekuja kwako jinsi nilivyo, ninakuomba ukanihamishe kwenye yale maneno niliyotamkiwa, ukanitoe kwenye yale maneno niliyonenewa kwa damu ya Yesu.
Maneno yote yaliyotamkwa nikiwa mdogo, maneno yote yaliyotamkwa nikiwa tumboni kwa mama yangu, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Maneno yote yaliyotamkwa nikiwa mdogo, maneno yote yaliyotamkwa nikiwa tumboni kwa mama yangu, ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu.
Kila taarifa iliyozungumzwa ndani yangu, ujumbe wote uliotamkwa ndani yangu, ninakataa huo ujumbe, ninaukataa kwa jina la Yesu.
Kila taarifa iliyozungumzwa ndani yangu, ujumbe wote uliotamkwa ndani yangu, ninakataa huo ujumbe, ninaukataa kwa jina la Yesu.
Huo unabii uliotamkwa ndani yangu kwa hila, ninakataa hayo maneno yaliyozungumzwa ndani yangu kwa hila, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu.
Huo unabii uliotamkwa ndani yangu kwa hila, ninakataa hayo maneno yaliyozungumzwa ndani yangu kwa hila, ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu.
Ninafuta ujumbe wao, ninafuta taarifa zao, ninafuta maneno yao, ninafuta lugha zao, ninafuta matamshi yao, ninafuta sentensi zao kwa damu ya Yesu.
Ninafuta ujumbe wao, ninafuta taarifa zao, ninafuta maneno yao, ninafuta lugha zao, ninafuta matamshi yao, ninafuta sentensi zao kwa damu ya Yesu.
Kila sentensi iliyotamkwa, kila ujumbe uliotamkwa ninafuta kwa damu ya Yesu.
Kila sentensi iliyotamkwa, kila ujumbe uliotamkwa ninafuta kwa damu ya Yesu.
Haya, futa, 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 futa.
Ninafuta kwa jina la Yesu kila ujumbe uliotamkwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninafuta roho ya mapooza kwa jina la Yesu ninanyamazisha kila taarifa iliyotolewa kwa jina la Yesu.
Neno lolote lililonenwa kwa jina la Yesu tunafuta, tunafuta kwa jina la Yesu. Ujumbe wao, sentensi zao walizotamka tunazifuta kwa jina la Yesu.
Ninafuta kila sentensi, kila maneno waliotamka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu.
Neno lolote lililotamkwa nikiwa bado tumboni ninalifuta.
Ninafuta nguvu za mapooza, kila taarifa kwa jina la Yesu ninafuta kwa damu ya Yesu kila maandishi, kila andiko walioandika kinyume cha maisha yangu kwa jina la Yesu ninafuta nguvu za mapooza, ninanyamazisha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu ninafuta kwa jina la Yesu. Neno la laana, neno la mikosi walilotamka tunalifuta kwa jina la Yesu. Matamko yoyote, jambo lolote walilolinena kinyume cha kwa jina la Yesu tunayafuta, tunafuta maneno ya laana, tunafuta maneno ya mikosi, tunafuta maneno ya balaa, tunayafuta kila vifungo walivyotamka tukiwa tumboni, kila vifungo walivyotamka tukiwa tumezaliwa kwa jina la Yesu tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta roho za uvamizi walizotamka kwa jina la Yesu tunayafuta kwa jina la Yesu.
Ninaharibu kila madhabahu zao, ninaharibu kila sentensi zao, ninaharibu kila taarifa zao kwa jina la Yesu. Kila mipango yao tunaharibu kwa jina la Yesu. Tunavunja nguvu za giza, tunaharibu nguvu za mapooza kwa jina la Yesu. Tunaharibu kwa damu ya Yesu kila kuta zao, kila ufalme wao tunaharibu kwa jina la Yesu. Kila mipango yao tunaharibu kwa jina la Yesu.
Futa, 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 tunazifuta leo, tunafuta leo, tunafuta leo, tunafuta leo, tunafuta leo, tunakataa leo, tunakataa leo, tunakataa sentensi zao leo, tunakataa mikosi yao leo, tunakataa balaa zozote walizotamka leo, tunakataa leo, tunafuta matamshi yao, tunafuta leo maneno yao, tunafuta leo kwa jina la Yesu.
Tunaharibu sentensi zao, tunaharibu uchawi wao, tunaharibu uganga wao, tunaharibu madhabahu zao kwa jina la Yesu. Tunaharibu kwa jina la Yesu. Tunafuta kwa jina la Yesu kila sadaka walizotoa ili kuharibu maisha yako kwa jina la Yesu. Tunafuta, tunaharibu kwa jina la Yesu mipango yao, tunaharibu kwa jina la Yesu.
Jambo lolote walilolinena liwe kwa siri au kwa wazi, tunalifuta.
Tunaharibu.
Inua mkono wako juu, sema kila alama walioweka ndani yangu kichawi inafutwa kwa damu ya Yesu.
Kila alama walioweka ndani yangu kichawi inafutwa kwa damu ya Yesu.
Alama yoyote waliochora juu yangu katika mwili wangu inafutwa
Alama yoyote waliochora juu yangu katika mwili wangu
Ninafuta kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Ishara yoyote wanaoionyesha juu yangu, iwe ni shimo, iwe ni nyoka, iwe ni chochote wanachokionyesha juu yangu, ninafuta kwa damu ya Yesu.
Ishara yoyote wanaoionyesha juu yangu, iwe ni shimo, iwe ni nyoka, iwe ni chochote wanachokionyesha juu yangu, ninafuta kwa damu ya Yesu.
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 Sikia shetani, huna nafasi kwenye maisha yangu, huna nafasi ndani yangu, huna nafasi ndani yangu.
Sikia shetani, huna nafasi kwenye maisha yangu, huna nafasi ndani yangu, huna nafasi ndani yangu.
Kuanzia sasa nimekukataa kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa nimekukataa kwa damu ya Yesu.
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 Ishara yoyote unaonionyesha, ishara yoyote unaonionyesha, ishara yoyote unaonionyesha, Yoyote
Ishara yoyote unayonionyesha, ishara yoyote unaonionyesha, ishara yoyote unaonionyesha,
Ishara yoyote unayoionyesha juu yangu, ninakataa, ninakataa, ninakataa Kwa damu ya Yesu.
unaoionyesha juu yangu, ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu, Ninakataa kwa damu ya Yesu, Ninakataa kwa damu ya Yesu.
Ninakataa. Kwa damu ya Yesu. Ninakataa. Kwa damu ya Yesu.
Hamtaweza, hamtafanikiwa, hamtafanikiwa kwa maneno, hamtafanikiwa kwa maneno, kwa ramani yoyote ile, hamtafanikiwa kwa damu ya Yesu.
Hamtaweza. Hamtafanikiwa. Hamtafanikiwa. Kwa maneno. Hamtafanikiwa. Kwa maneno. Kwa ramani. Yoyote ile. Hamtafanikiwa. Kwa damu ya Yesu.
Nasema hivi, hamtafanikiwa.
Nasema hivi. Hamtafanikiwa.
Nasema hivi, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu.
Nasema hivi. Hamtafanikiwa. Kwa jina la Yesu.
Hamtafanikiwa kwa namna yoyote, hamtafanikiwa.
Hamtafanikiwa. Kwa namna yoyote. Hamtafanikiwa.
Nimekataa kwa jina la Yesu, nimekataa kwa damu ya Yesu, nimekataa.
Nimekataa. Kwa jina la Yesu. Nimekataa. Kwa damu ya Yesu. Nimekataa.
Hamtaweza kugusa chochote, hamtaweza kunitazama kwa namna yoyote.
Hamtaweza. Kugusa chochote. Hamtaweza. Kunitazama. Kwa namna yoyote.
Vioo vyenu ninapasua, vioo vya kichawi ninapasua, tochi zenu ninapasua, hizo tochi unazotumia, hivyo vioo unavyotumia ninavipasua, ninavivunja.
Vioo vyenu. Ninapasua. Vioo vya kichawi. Ninapasua. Ninapasua. Hizo tochi unazotumia. Hivyo vioo unavyotumia. Ninavipasua. Ninavivunja.
Hamtaniona, hamtaniona kwa damu ya Yesu, hamtaniona kwa jina la Yesu, hamtaniona.
Hamtaniona. Hamtaniona. Kwa damu ya Yesu. Hamtaniona. Kwa jina la Yesu. Hamtaniona.
Vioo vyenu, ramani zenu ninapasua kwa jina la Yesu, ninapasua hivyo vioo, ninapasua hizo ramani, ninachana hiyo michoro, ninaichana hayo maneno ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Vioo vyenu. Ramani zenu. Ninapasua. Kwa jina la Yesu. Ninapasua. Hivyo vioo. Ninapasua. Hizo ramani. Ninachana. Hiyo michoro. Ninaichana. Hayo maneno. Ninayafuta. Kwa damu ya Yesu.
Haya, futa, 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 chana michoro yao, chana, pasua ramani zao, pasua vioo vyao, pasua,
Kwa jina la Yesu. Michoro yao. Vioo vyao ninaharibu.
pasua vioo vyao, pasua, pasua ramani zao, pasua, pasua, pasua.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vioo vyote ninapasua kwa jina la Yesu.
Pasua kila mchoro, pasua, pasua kila ramani, pasua.
Kioo chochote Yesu, kila ramani inayonifuatilia kwa jina la Yesu ninaharibu kwa damu ya Yesu, ninaharibu ramani yoyote uliyoifunga juu ya mwili wako, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninafuta, ninafuta kwa jina la Yesu, ninafuta kila alama uliyonichora, kila alama uliyoiweka juu ya mwili wako, ninaharibu kwa jina la Yesu, ninaharibu kila alama, ninaharibu kwa jina la Yesu, vioo vyenu ninapasua kwa jina la Yesu, mahali popote vioo vyenu vilipo ninapasua kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu, kila mshale uliouelekeza juu ya maisha yako ninaugeuza kwa jina la Yesu, ninageuza kwa jina la Yesu, alama yoyote ninaharibu, ninasambaratisha kwa jina la Yesu, ninasambaratisha kwa jina la Yesu, alama yoyote uliyoiweka juu ya familia yako, juu ya biashara yako, kwa jina la Yesu, juu ya uzao wako, ninafuta kwa jina la Yesu, ninaharibu kwa jina la Yesu, nguvu za makosa ninaharibu kwa jina la Yesu, ninafuta jioni ya leo, ninafuta kila alama, ninafuta alama ya kichawi, ninafuta kwa jina la Yesu, alama ya uganga, ninafuta kwa jina la Yesu, alama ya makosa, ninafuta kwa jina la Yesu, alama ya magonjwa, ninafuta kwa jina la Yesu, alama ya ukame, ninafuta kwa jina la Yesu, ninaharibu
Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Na ramani yoyote isionekane kwako waliochora, kila maneno walioyasema yasionekane kwangu tena, Kwa jina la Yesu nimekataa, nimekataa kwangu mimi na kwa watoto wangu katika jina la Yesu.
Ramani yoyote isionekane kwako. Waliochora. Kila maneno walioyasema yasionekane Kwangu tena. Kwa jina la Yesu. Nimekataa. Nimekataa. Kwa watoto wangu. Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ndani yangu kwa damu ya Yesu.
Ndani yangu. Kwa damu ya Yesu.
E Baba, nisaidie, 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 nisaidie.
E Baba, nisaidie, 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 Nisaidie.
Mkono wa mwindaji ukose nafasi ndani yangu, Mkono wa mwindaji ukose nafasi ndani yangu.
Mkono wa mwindaji ukose nafasi ndani yangu. Mkono wa mwindaji ukose nafasi Ndani yangu.
Leo hii nimeleta moyo wangu, nimeleta moyo wangu mbele za uso wako, nikiamini ya kuwa Bwana utanisaidia, utanishika kwa mkono wako, nami nitakuwa salama.
Leo hii nimeleta moyo wangu. Nimeleta moyo wangu mbele za uso wako. Nikiamini ya kuwa Bwana utanisaidia, utanishika kwa mkono wako, nami nitakuwa salama.
Ninajua ya kuwa utasimama upande wangu na kunifutia chale zote na dawa zote za kienyeji zilizoingia ndani yangu, uganga wote Ulioingia ndani yangu kinyume changu, chale zote zilizoingizwa ndani yangu kinyume changu, ninajua wewe Bwana umeniondolea, ninajua wewe Bwana umeniondolea alama zote za kiganga, alama zote za kichawi umeziondoa.
Ninajua ya kuwa utasimama upande wangu na kunifutia chale zote na dawa zote kienyeji zilizoingia ndani yangu, uganga wowote. Ulioingia ndani yangu, kinyume changu, chale zote ndani yangu, kinyume changu, ninajua wewe Bwana umeniondolea, ninajua wewe Bwana umeniondolea alama zote za kiganga, alama zote za kichawi umeziondoa.
Hata sasa niko hapa kwa sababu umefuta kila alama, umefuta kila mchoro walionichorea, umefuta kila sura iliyotamkwa ndani yangu.
Hata sasa niko hapa kwa sababu umefuta kila alama, umefuta kila mchoro walionichorea, umefuta kila sura iliyotamkwa ndani yangu.
Ee Mungu wangu na Baba yangu, nisaidie, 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 nisaidie.
Ee Mungu wangu na Baba yangu, nisaidie, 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 nisaidie.
Ninaingia katika ulimwengu wa roho kuharibu madhabahu zote za baba yangu, madhabahu zote za mama yangu, madhabahu zote za bibi yangu, madhabahu zote za babu yangu zilizotengenezwa kinyume changu, ninapasua hiyo miungu ya babu yangu, ninapasua hiyo miungu ya bibi yangu, napasua hiyo miungu ya shangazi yangu, napasua hiyo miungu ya bibi yangu kwa jina la Yesu.
Ninaingia katika ulimwengu wa roho kuharibu madhabahu zote za baba yangu, madhabahu zote za mama yangu, madhabahu zote za bibi yangu, madhabahu zote za babu yangu zilizotengenezwa kinyume changu, ninapasua hiyo miungu ya babu yangu, ninapasua hiyo miungu ya bibi yangu, napasua hiyo miungu ya shangazi yangu, napasua hiyo miungu ya bibi yangu kwa jina la Yesu.
Inapasuka, inapasuka, inapasuka kwa damu ya Yesu, inapasuka, haitakuwa salama kwa jina la Yesu, inapasuka kwa damu ya Yesu.
Inapasuka, inapasuka, inapasuka kwa damu ya Yesu. Inapasuka, haitakuwa salama kwa jina la Yesu. Inapasuka kwa damu ya Yesu.
Miungu yote iliyotengenezwa kinyume changu inapasuka kuanzia sasa, inapasuka kuanzia sasa.
Miungu yote iliyotengenezwa kinyume changu inapasuka kuanzia sasa, inapasuka kuanzia sasa.
Pasuka kwa jina la Yesu, pasuka ulioshika maisha yangu, pasuka ulioshika uhai wangu, pasuka uliokamata afya yangu, pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa damu ya Yesu.
Pasuka kwa jina la Yesu. Pasuka ulioshika maisha yangu, pasuka ulioshika uhai wangu, pasuka uliokamata afya yangu, pasuka kwa damu ya Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa damu ya Yesu.
Uliokamata uhai wangu unapasuka, ulioshika uhai wangu unapasuka kwa damu ya Yesu.
Uliokamata uhai wangu unapasuka, ulioshika uhai wangu unapasuka kwa damu ya Yesu.
Hakuna mahala utakuwa salama, hakuna mahala utakuwa salama kwa damu ya Yesu.
Hakuna mahala utakuwa salama, hakuna mahala utakuwa salama kwa damu ya Yesu.
Hakuna mahala utakuwa salama kwa jina la Yesu.
Hakuna mahala utakuwa salama kwa jina la Yesu.
Mahali popote utakapopita, mahali popote utakapoingia, mahali popote utakapogusa, nimekukataa.
Mahali popote utakapopita, mahali popote utakapoingia, mahali popote utakapogusa, nimekukataa.
Iwe mashariki, iwe magharibi, hautafanikiwa katika kazi yangu, hautaigusa katika biashara yangu, hautaigusa katika maisha yangu, hutagusa tena kwa damu ya Yesu, hutagusa tena kwa damu ya mwana kondoo, hutagusa tena lolote lile ambalo mmelikusudia kwa ajili yangu halitatimia.
Iwe mashariki, iwe magharibi, hautafanikiwa katika kazi yangu, hautaigusa katika biashara yangu, hautaigusa katika maisha yangu, hautagusa tena kwa damu ya Yesu, hutagusa tena kwa damu ya mwana-kondoo, hutagusa tena lolote lile ambalo mmelikusudia kwa ajili yangu halitatimia.
Lolote lile ambalo mmedhamiria ili litendeke halitatimia, halitatimia kwa jina la Yesu.
Lolote lile ambalo mmedhamiria ili litendeke halitatimia, halitatimia kwa jina la Yesu.
Mmenichanja chale nikiwa nimelala.
Mmenichanja chale nikiwa.
Mlikotia chale zenu hamtaweza, kwa damu ya mwana kondoo. Mlikosimama, mlikopita ili mfanye ya kwenu, come out kwa damu ya mwana kondoo. Kama Mungu aishivyo, takataka zote mlizozifanya kwa ajili ya mwanamke huyu hazitafaulu. Nimenena kama nabii. Nguvu ya Mungu na ikahusike kwenye kila mchoro uliotengeneza. Toka, tokomea, tokomea kwa damu ya mwana kondoo. Mnaondoka. Kila alama mlioiweka kwa mwanamke huyu, hiyo alama ya tochi ya kuona kila anachofanya ni mwisho leo kwa damu ya mwana kondoo. Hizo chale zote za kichawi zikafutike kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Futika, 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 nasema futika, futika kwa damu ya mwana kondoo, futika kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hiyo alama iliyowekwa kwako ikanyamaze kuanzia leo, haitafanya kazi tena kwa jina la Yesu. Kila mchoro wa kichawi ulioinuliwa juu yako, come out kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Toka uharibifu kwa jina la Yesu. Nguvu ya uharibifu isiwe kwako. Kila giza lililotamkwa ndani mwako, tokomea, tokomea kwa jina la Yesu. Toka na uondoke. Kila alama ya kitochi iliyowekwa kwako ikaondoke. Alama yoyote iliyochorwa kwako kwa hila itokomezwe, itokomezwe. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Futika kwa damu ya mwana kondoo. Iwe ni chakula ulichokula katika miji, Misherehe ya kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, hiyo misherehe iliyoandaliwa na lile kusudi lililoandaliwa kwa ajili yako, toka kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Toka chale za kichawi, toka uganga na ushirikina, toka kilichochorwa kwako kikaondoke kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kila ramani iliyopita kwako, iwe ya usiku iwe ya mchana, unaondoka, unatoka, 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 unatoka. Mmemfanya binti huyu asionekane kwenye mazingira yoyote anayopitia. Ninafuta hizo chale za kichawi, ninafuta hivyo vyakula vya kichawi, nafuta hayo manukato ya kichawi. Come out! Toka uharibifu, toka ndani yake kwa jina la Yesu, ukaondoke huko kwenye madhabahu zao, kwenye mizimu yao, ukatoke huko kwa damu ya mwana kondoo. Kokote ulikotupiwa, kokote ulikotupiwa, kokote ulikotupiwa, nasema kokote ulikotupiwa, toka kwa damu ya mwana kondoo, toka, ondoka kwa jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, kwenye hizo madhabahu si kwako tena, kuanzia leo si kwako tena. Kama Bwana aishivyo, mnatoka, mnaondoka, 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 nasema mnaondoka, toka kwa damu ya Yesu, toka, ondoka, toka, unatoka kwenye kitovu mpaka kwenye utosi wako, hutakaa. Giza tokomea, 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 toka uharibifu, toka tochi, toka uchawi, toka chakula, toka popote ulipolia chakula na chale yoyote iliyokufikia kwako na mchoro wote uliochorewa, vyote vikafutike kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Unatoka kwenye hiyo kamba, toka kwenye hiyo kamba, toka kwenye hiyo kamba, toka kwenye hiyo kamba. Kamba yoyote iliyogusa maisha yako ikuachie, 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 inayozuia riziki yako, inayozuia mkate wako, inayozuia mkate wako wa kila siku, inayozuia neema ya kazi, kamba iliyosukumwa kwako, inayozuia neema ya kazi, inayozuia neema ya kipato, toka ndani yako, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Hiyo kamba isirudi kwako tena kwa damu ya mwana kondoo. Giza ondoka, tokomea kwa mwanamke huyu, toka popote mlikoweka alama zenu, mnatoka, mnatoka kwa jina la Yesu. Humu ndani si kwenu, hamtakaa tena. Kila alama iliyowekwa kwako tofauti na wewe ninaiondosha. Toka uchawi, toka ushirikina kwa jina la Yesu, toka chale. Kila mahali ulipoguswa ninafuta kwa damu ya Yesu. Kila mahali ulipoguswa ninafuta kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Hilo giza lisiwe kwako. Aliyekugusa ameguswa vibaya kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyegusa maisha yako, aliyegusa maisha yako, aliyegusa nyota yako, aliyegusa mafanikio yako ameguswa vibaya kwa damu ya mwana kondoo. Nasema ameguswa vibaya, ameguswa vibaya, na apigwe kwa jina la Yesu Kristo, apigwe kabisa kwa damu ya mwana kondoo, na Mungu athibitike ndani yako kama Bwana aishivyo. Mguso wote uliogusa maisha yako kwa hila na mgusa aliyekugusa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, apigwe mpaka kufa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Baba, ukasimame, uthibitike ndani yake, giza likaondoke, hila ikatawanyike, nguvu yako ikadhihirike juu yake, kila chale na alama iliyopita ndani yake ikaondoke, kila uharibifu wa kiganga na ushirikina uliopita juu yako, iwe unajua ama hujui, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, na kufuta kwenye mikono yao, na kufuta kwenye kila alama, kwenye kila wanaojifanya wageni, kila wanaojifanya wenyeji na wanaojifanya wanakufahamu. Ninafuta chochote walichofanya kwako, chochote walichofanya juu yako kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Nguvu ya Mungu ikadhihirike kwako, giza na litoweke, hila na iondoke kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Giza na kamba zote na kila mateso ya mwili wako vyote vikaondoke. Toka uharibifu wa kichawi, toka uganga wa kichawi, toka ushirikina na kila tochi iliyomulika maisha yako kinyume chako na itokomezwe, itokomee, nasema itokomee kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Toka kwa jina la Yesu. Huna mahali pa kukaa, huna mahali pa kukaa, huna mahali pa kukaa, huna mahali pa kukaa kujificha. Nimetuma kaa la moto kwa damu ya mwana kondoo, ni kaa la moto, ni kaa la moto.
Ni kaa la moto, ni kaa la moto, nyama kwa nyama, ngozi kwa ngozi, mishipa kwa mishipa, damu kwa damu. Come out! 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 Popote mlipo hamtakuwa salama. Kila uganga na uchawi uliogusa maisha yako unakuachia. Sadaka iliyotolewa, sadaka iliyotolewa na hiyo damu iliyotolewa inatokomea. Nasema inatokomea, nasema inatokomea. Kila uganga na uchawi uliotupwa kwako, kila ushirikina uliotupwa juu yako unaondoka, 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 unaondoka. Out! Kwa damu ya Yesu. Out! Popote mlipotupa mauzauza kwa ajili ya mwanamke huyu, yanawarudia wenyewe, yanawarudia wenyewe. Nasema yanawarudia wenyewe, nasema yanawarudia wenyewe, nasema yanawarudia wenyewe, nasema yanawarudia wenyewe, nasema yanawarudia wenyewe. Mauzauza yote mlioyatupa yakaondoke. Tokomea, tokomea, toka, toka, na muachie uzao wake. Toka, mwachie uzao wake. Nasema uzao wake mwachie, mwachie uzao wake, mwachie uzao wake, mwachie uzao wake, uzao wake mwachie. Uzao wake hautakuwa taila, hautakuwa taila, hautakuwa taila. Na humu hakuna operation. Nasema hakuna operation. Toka uharibifu, out kwa damu ya Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Toka chawi, toka uchawi, toka uganga, toka uchi kwa damu ya Yesu, toka ushirikina. Karababasataramazika, chochote kilichosukumwa kwako na kinyamaze kimya. Nguvu ya Mungu idhihirike kwako, giza likaondoke, kila uharibifu wa adui ukakuachie, alama za kiganga vyote vikanyamaze kimya, nguvu ya mizimu na maagano vikaondoke, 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 vikaondoke. Roho ya kutokuwa na chochote iliyosukumwa ndani yako na itokomee, na itokomee, na itokomee, na itokomee, na itokomee. Sadaka yoyote iliyoandaliwa kwa ajili yako, ondoka, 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 toka, toka, ondoka, toka, toka. Kila sadaka iliyochinjwa kwa ajili yako ili ukose chochote, nimeifuta juu yako kwa damu ya mwana kondoo. Kama Bwana aishivyo, kila alama iliyosimama nyuma yako kinyume chako inaondoka, inaondoka. Alama yoyote iliyosimama kinyume chako, come out kwa damu ya mwana kondoo. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka adui, toka uliyelaaniwa kwa jina la Yesu. Hutakamata masomo yake wala chochote kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unasoma, ulishia kidato cha ngapi? Naona uko shuleni, naona uko shuleni, naona unasoma. Wewe ni Mchaga, Mchaga wa Rombo. Naona uko shuleni unasoma. Ni mwaka gani umeanza kusoma?
2020.
2022, si ndio? Na kwa nini nasema 2020? 2022 ndio umeacha. Kilichosababisha uache kusoma ni nini?
Baba alikuwa anaumwa, alikuwa hela ya kupeleka shuleni.
Mdogo wako wa kiume
Wa kike.
alikuwa anaumwa nini mpaka ikakubidi wewe uache kusoma?
Alikuwa hawezi wala kuongea.
Na ulikuwa unapenda masomo.
Chini.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Si wote walioacha kusoma kwamba wapendi kusoma. Huyu binti mimi namuona yuko shuleni anasoma na yuko Rombo. Anasoma, yuko darasani. Lakini hapa macho yote ya kwangu na ya kwako yanaona yuko hapa. Na yeye namuuliza amesema hasomi. Mimi simfahamu. Nyuma ya huyu kuna aliyesababisha asisome. Unanisikia? Ni mtoto kakako.
Mdogo wake ndio aliyefariki. Na sogea, njoo, njoo. Walimuua kichawi. Unasikia anachosema eh? Unajua kuna vitu visikie kwa mwenzio. Huyu anayesema ni mdogo mtu, ni kaka mtu. Umesikia? Kwa tafsiri nyingine huyu ni mwanaye. Naelewa? Lakini unasikia anachokwambia hapa. Yule aliyeumwa ndiye aliyekufa, sio? Lakini amekufa pia sio kifo cha kawaida. Amechukuliwa kinini? Kumbuka kile nilichosema Jumatano. Ukiona mtu anaumwa ugonjwa ambao hauelewi, mimi sio mganga wa mitishamba wala sikusomea hiyo kitu, lakini kile Mungu ananionyesha kwenye madhabahu nakwambia hicho hicho. Nimekwambia Ijumaa tano iliyopita. Nikakwambia ukiona mtu anaumwa ugonjwa ambao hauelewi, nenda kwenye mgomba, kachume ile migomba michanga, michanga miteke kabisa ile. Unaijua ile na uchomoza. Chomoa ile migomba, nenda katwange, twanga twanga twanga, chukua ile maji, nenda kamogeshe. Tena kwa ujasiri bila kuogopa, kakogeshe. Chukua na anointing yako kama unayo hapo, changanya, nenda kamkogeshe. Huyo mtu hatachukuliwa msukule. Umenisikia? Mara nyingi ni watu wanaoandaliwa, wanabebwa, wanapelekwa, si kwamba wanakufa. Sikiliza, maandiko yanasema ole wao wale wanaotunza roho za watu kana kwamba wamekufa, wamezihifadhi roho za watu walio hai. Naongea na mtu maana yake wanachukuliwa, wanabebwa, wanapelekwa, wanakuwa misukule. Ndio hao mnakutana huko njiani, unasikia umeitwa kwa jina la umuone aliyekuita. Umenielewa? Huyu anaonekana yuko Dar es Salaam, yuko kwenye mazingira haya. Zama rohoni kama nilivyokuwa mimi, utaona yupo darasani anasoma. Na wakati mwingine ndoto zake nyingi zimekuwa ni hivyo, yuko shuleni, yuko shuleni, yuko shuleni, yuko shuleni. Na hata ukimuuliza atakwambia hivyo hivyo, yuko darasani anasoma. Wakati mwingine mtihani analetewa, anashindwa kuutambua, anashindwa namna ya kujaza. Ni huyu hapa. Manake katika ulimwengu wa roho kuna kazi inayoendelea. Walimvuna mdogo wake kama mbingu ziishivyo, na mimi namvuna aliyemvuna huyo mtu. Potelea mbali huko hapa utajisikia vibaya, na mimi navuna. Avunwe na yeye, sema na kufe kwa jina la Yesu Kristo. Usiyetamka utakuwa pamoja na yeye. Apigwe mpaka kufa kwa damu ya mwana kondoo. Na alikuwa vizuri. Fuatilia performance yake ya masomo uone. Adui anatazama kile kile ambacho kinafikiriwa kwamba kinaweza kusaidia familia, ananyong'onyesha hicho hicho ili ajitukuze. Baba wa mbinguni hatamwacha salama aliyefanya tukio hili kwa huyu kijana. Aliyependa hiki na aseme Baba tusaidie. Endelea kuinua mikono yako katika huo ulimwengu na kutoa. Ninatamka damu ya Kristo yenye nguvu, damu ya uponyaji, damu ya uponyaji, damu ya uponyaji ikawe juu yako. Mungu na akuinulie mtu atakayegusa ufahamu wako na kugusa roho yako na kukusaidia juu ya kiu ulio nayo. Utateketea kama walivyokusudia wao. Unainuka tena tena na tena, unaenda level nyingine katika jina la Yesu Kristo. Na upokee iwe kwako, machozi yako yageuke kuwa baraka kwa jina la Yesu. Kama Bwana ishivyo, ninanena kila alama iliyotumika kwako kwa uharibifu, kila uliyekutana naye katika njia. Naona makutano ya njia na mtu aliyevaa nguo ndefu kama kanzu, si kanzu, haieleweki, akanena na wewe akakupa hofu, na kila ukipita hiyo njia unaona mazingira yako yale uliyokutana nayo. Baba, ingilia kati maisha ya binti huyu, ingilia kati maisha ya binti huyu, hiyo njia anayopita, na kila akifika hapo anakumbuka hiyo ishara,